Unapoitaja nchi ya Iran katika kutoa adhabu ya kifo kupitia taswira ya ulimwengu inakujia picha ya kitanzi, ambapo kwa sasa nchi hiyo imefikisha jumla ya watuhumiwa 501 waliohukumiwa adhabu ya kunyongwa kutokana na makosa mbalimbali kwa mwaka 2022 pekee, rekodi inayoifanya nchi hiyo kuwa kinara zaidi kuliko nchi nyingine yoyote katika kutoa adhabu ya kifo ulimwenguni. Vyombo vya habari nchini Iran siku ya jana vimeripoti adhabu ya kunyongwa kwa mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Majidreza Rahnavard aliyetiwa hatiani baada ya vurugu za maandamano yanayopinga utawala wa Kiislamu wa nchi hiyo na kuifikisha rekodi ya watuhumiwa 501 walionyongwa kwa mwaka 2022. Kwa mujibu wa shirika la Amnesty International, nchi ya Iran kwa mwaka hukadiriwa kutoa adhabu ya kifo kwa watuhumiwa wasiopungua 200 wanaotokana na makosa mbalimbali, ambapo rekodi za kuanzia mwaka 2018 takriban watuhumiwa 249 walihukumiwa kifo. Mwaka 2019 watuhumiwa 273 walihukumiwa kifo. Mwaka 2020 watuhumiwa 246 walihukumiwa kifo. Mwaka 2021 watuhumiwa 290 walihukumiwa kifo. Na mwaka 2022 mpaka siku ya jana, makadirio ya jumla ya watuhumiwa 501 tayari adhabu ya kifo walishakutana nayo. Miongoni mwa makosa ambayo ukiyafanya unapokuwa ardhi ya Iran, basi ni lazima adhabu ya kifo ukutane nayo ni pamoja na mauaji, ubakaji, unyanyasaji wa watoto, mahusiano ya jinsia moja, biashara ya madawa ya kulevya, wizi wa kutumia silaha, utekaji nyara, ugaidi, mahusiano ya kujamiiana, uasherati, ulawiti, ukahaba, kupanga njama ya kupindua utawala wa Kiislamu, upinzani wa kisiasa, hujuma, uchomaji moto, uasi, kufuru, unyang'anyi na magendo. Na utajiuliza pengine adhabu hii ya kunyongwa inatekelezwa kwa njia gani? Iran inatekeleza adhabu hii ya kunyongwa kwa kumning'iniza mtuhumiwa kwa kamba mpaka atakapokata kauli yake ya mwisho, na wengine huonyeshwa mpaka kwenye vyombo vya habari kama mfano kwa wengine wenye tabia zinazofanana na watuhumiwa wa makosa hayo. Licha ya kuwepo kwa mashirika mengi ya kutetea haki za binadamu yanayopinga kutolewa kwa adhabu ya kifo, lakini bado Iran inasisitiza kutolewa kwa adhabu hiyo ya kifo na kusema kuwa mashirika hayo ya kutetea haki za binadamu yamedhaminiwa na nchi ambazo zinaongoza kwa kutenda vitendo viovu kama matumizi na uuzaji wa dawa za kulevya. Ukumbuke tu, nchi ya Iran haya yote yamebainishwa kwenye sheria, ambapo sheria hizi zinaundwa kwa kufuata mashauri ya Kiislamu kwa kushirikiana na bunge la Iran, ambapo ni lazima sheria hizo zithibitishwe na baraza la walinzi na kutiwa saini na rais wa Iran. Na kuna aina tatu za mahakama za uhalifu. Mahakama ya kwanza ni mahakama ya jinai ya mara ya kwanza, ambayo hutoa hukumu katika makosa makubwa ya jinai kama vile uhalifu, mauaji na ubakaji sambamba na wizi, ambapo mahakama hii inaweza kutoa hukumu ya kifo. Mahakama ya pili ambayo inapatikana nchini Iran ni mahakama ya jinai ya mara ya pili, ambayo hii inahusika na makosa ya ukiukwaji wa sheria na taratibu za jamii. Na mahakama ya tatu ni mahakama ya mapinduzi ya Kiislamu, ambayo inahusika na makosa yanayolenga serikali na taasisi inayoshirikiana na serikali. Endapo utachafua ama utadhihaki taasisi zinazohusiana na serikali, basi adhabu inaweza kukukuta. Hizi ni updates kutokea Ayo TV na millardayo.com. Jina langu ni Mathias Mloli.